Mwanafunzi mmoja wa shule ya upili ya Chavakali aliaga dunia huku wengine 33 wakijeruhiwa baada ya basi walimokuwa wakisafiria kupata ajali katika eneo la Coptic, kaunti ya Kisumu Jumatatu usiku. Kulingana na ripoti ya polisi, dereva wa basi linalomilikiwa na kampuni ya Easy Coach alipoteza mwelekeo katika mzunguko wa Coptic na kusababisha basi hilo kuanguka kwenye upande wa kushoto. Wanafunzi hao walikuwa wakisafiri kwenda Nairobi kwa likizo za muhula wa kwanza. Kwa mujibu wa afisa msimamizi wa hospitali ya rufaa Jaramogi Oginga Odinga, Daktari Richard Lesiyampe, majeruhi walitibiwa na kuruhusiwa kwenda nyumbani. Hata hivyo, wanafunzi wawili waliopata majeraha mabaya wanatibiwa katika hospitali ya kibinafsi. Polisi wameanza msako dhidi ya dereva wa basi hilo huku mwili wa mwenda zake ukihifadhiwa katika makafani ya Jaramogi Oginga Odinga.